Kristo wapo. Kusikiza ni bure, si hatukulazimishi wala hatulazimishi mtu kuwa Muislamu wala kuuliza swali. La, hiyo sio kazi yetu, sio kazi yetu. Ah, kijana au kwa hapo umetulia, hebu nenda pale. Au unaona kijana ni jeshi huyu, hebu mpitisheni hapo akae pale nimsikize huyu ndugu yangu huyu. Ah, jamaa zangu, walai Mungu ametutilia mtihani juu yao. Ya, mwache kiti iko pale, ama enda nayo, mpe aende na kiti, mpelekee tu, mpelekee tu hapo akae hapo. Aya, Ambrose.
Yes.
Ambrose, unasemaje? Una swali unaweza kuniuliza au nikukaribishe katika Uislamu?
Kwa maswali sidhani kama niko na swali, ila kwa kusikiza neno sioni kama iko na jambo lolote. Mimi nimependa tu kusikiza kawaida.
Umependa kusikiza tu. Na namna hiyo, kwa sababu tunapenda watu wasikize ndio wapate faida, na katika kusikiza ndio unaelimika. Kuna kijana yetu mmoja anaitwa Ahmed, ni mtu wa huko Kituyu Kambani. Yeye alikuwa anakujanga tu anasikiza, ikitolewa aya nini andiko anaandika. Ikitolewa andiko kwenye Biblia anaenda nyumbani aende aconfirm kama Waislamu wanasema kweli au Waislamu. Anaenda anakagua, anaanza juu, anaenda chini, mwisho mwenyewe akasilimu. Hajawahi kuingia muhadhara kuuliza swali, lakini alikuwa akisikiza na akaona ukweli na akasilimu.
Sasa hiyo ni vizuri kwangu kusikiza, lakini sasa mimi ndio mwanzo nimesikiza,
Ndio mara ya kwanza umepita hapa?
nimepata nafasi ya kusikiza wakati muadhara kama hii inakuwa inaadresiwa. So si eti kwamba although mi husikiza online, anaitwa Sule, Dr.
Okay.
Sule, mi humsikiza sana.
Dr. Sule.
Mi humsikiza sana kwa mara nyingi, so leo ndio nimepata nafasi ya kusikiza sasa live.
Very, very good, very good, very good.
Yeah.
Basi nimefurahi. Mimi sina la kukuambia isipokuwa na kuombea dua. Huwa sisi huwa hapa kila siku. Kila siku, maybe siku ya Eid, hata siku ya Eid mimi nitakuwa hapa. Draman, tanifungia, hakuna mahali naenda. Na pesa yenyewe sina, naenda wapi? Na Waislamu kidogo, Waislamu mmetuza. Furahi sana na mimi nakuombea dua na kushukuru, endelea kusikiza na njoo mara kwa mara. Kuwa unasikiza. Ampe huyu ndugu yangu.
Asante.
Mpeni shemeji yangu. Shemeji mimi nikiwa hapo usio na wasi. Kijana habari?
Nzuri.
Na wewe unaitwa nani?
Samuel.
Samuel.
Naam.
Kasmuel ama Samuel?
Samuel.
Samuel. Samuel, na wewe unasemaje?
Sina mengi, sina neno, mimi nasikiza.
Unaonaje nikukaribishe Samuel katika Uislamu?
Nashukuru ukaribisho wako.
Ndio.
Naam.
Kwa hivyo uko tayari ama unaswali ama unasikiza tu?
Kwa sasa nasikiza tu.
Unasikiza tu.
Naam.
Asante sana. Karibuni, kusikiza ni bure. Watu fikiri hapa kama tunalazimishia watu dini. Hapana. Kusikiza ni bure na kuelimishana. Kama una swali unaweza tuuliza, kama hatujui tutapost, tutauliza walimu wetu. Hakuna mtu anajua kila kitu. Si ni kweli?
Kweli.
Tunajua kidogo kidogo tu, ile tunajua tunajibu, ile hatuwezi tunaenda kufanya baadhi research tunaleta ama tunawauliza masheikh.
Alright.
Haya, mpe huyo mzee wangu. Mzee wangu habari?
Nzuri sana.
Nikumbushe jina.
Kwa majina naitwa Edwin Orodi.
Edwin Orodi.
Yes.
Edwin. Mbona unakaa kama ndugu ya Edwin Sifuna?
Si ndugu yangu.
Sio ndugu yako. Na mtoki sehemu moja?
Toka sehemu moja.
Mnatoka sehemu moja? Sawa sawa. Una swali gani leo Edwin?
Sina swali. Sina swali.
Una swali. Lakini nimeona umesikiza wewe, sinaonanga ukija kila siku eh?
Huwa nakuja.
Huwa unakuja eh? Unasikiza tu. Mimi naonanga wewe ukisikiza kila siku mashallah. Na hivyo ndo uzuri. Hapa tunatakana uwiano mzuri. Waislamu, Wakristo, na sio kutukana watu wala dini yao, hapana. Huwezi tukana dini yangu ukafikiri mimi nitakuwa Mkristo. Inawezekana? Ama nikitukana Ukristo, naweza watu wanaweza kuwa Waislamu. Kwa hivyo hapa ni hoja tu kujenga kwa taratibu hoja zako bila kupinda maandiko. Umeelewa? Unasemaje nikukaribishe katika Uislamu? Au unasikiza au unaswali? Vile unataka tu. Mimi utaniambia ndo nitaenda nayo. Naona mwalimu wangu Hassan amekuja. Kuna watu wawili Waislamu, kama ingepatikana viboko wachapwe, washike kazi ya dawa. Huyu kijana engineer, simama engineer. Engineer simama. Engineer huyu. Shekhe, ukiangalia huyu katika, yani huyu ni asset katika dawa. Allahu Akbar. Arguments zake hawa nani, lakini kidogo tunakuwa tunajivuta wanatafuta riski na mtu mwingine. Hassan ako wapi? Hassan ako wapi? Hassan amejificha. Hassan. Shekhe, na hapa niko ndani ya Ramadhani. Hakuna mtu ana ilmu ya mujadala. Nasema tena hayupo.
Na kama yupo niko tayari Kenya sijaona, na kama yupo nitatoa la 10,000. Akamshinda Hassan kwa mijadala ya dini na hoja. Tunamjua, lakini kidogo ni watu wanaonekana mwadha naenda mashughuli zao, lakini hakuna kwa hoja. Sheikh, usimuone hivyo. Na wewe msikizange akisimama hapa akipiga mada, angalia zile aya nazo zingine hujawahi sikia kwenye hii kiwanja, haziko tu kwenye maandiko. Sababu hao ni vijana wa sala, Mungu awape nuru na awatukuze. Tusemeni amin, tusemeni amin. Allah awape hiyo hamu, awaondolee uzito wao, wakuwe katika dawa 100%. Wallahi wangeshikana hivi tungeenda mbele. Wapatane na wazee ambaye tuna experience ya dawa, tuwashike mkono, tuwaoneshe vile mambo inaenda. Unajua hata kule Arsenal, kule Manchester United ni vile hawamsikizi ule Alex. Tangu nasemaje? Nikualike katika Uislamu, unaswali ama unasikiza?
Niko kwa njia nafikiria, napima bado.
Bado unapima eh? Uko kwa njia eh? Salama basi, kama uko kwa njia, sisi tunakuongeza kwa sababu huu Uislamu ni njia ya Mola wako isiyokuwa na shaka. Ndio kukakuja aya mbili katika Uislamu. Mwalimu wangu chukua 626 alafu nipigie Qur'ani aya nyingine moja nimalize hapo. 626.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
126 inasema mwalimu, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Inasemaje? Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka, mpe. Kwa hivyo hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Uislamu hauna kona kona. Uislamu hakuna dini yote duniani ambayo inaweza kufananishwa na Uislamu au kulinganishwa. Dini zote ni dini za watu, mali ya watu binafsi. Lakini Uislamu ndio peke yake kitabu duniani. Qur'ani inasema dini ya Uislamu ni njia ya Mwenyezi ya nani? Edwin, ni njia ya nani? Ongea kwa chombo.
Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu, tena iliyofanyeje?
Nyo
Iliyonyooka. Mpe huyo Qur'ani sura 21 aya 108. Sikiza Mwenyezi Mungu anasemaje. Mambo mawili tu Uislamu. Kwa hivyo ukishajua ni njia iliyonyooka, unaulizwa swali na Mwenyezi Mungu baada ya kujua Mungu ni mmoja.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim
Ndio leo walimu wangu Idrisa ako wapi? Wote wamenikimbia. Lakini sawa. Sio wazee wa zamani.
21:108.
Inasemaje?
Sema sikuletewa wahi
Sema sikufunulia. Ni mtume anaambiwa sema sikuletewa wahi, yani sikufunuliwa, ila kwamba
ila kwamba Mungu wenu ni mmoja tu.
Mungu wetu Mwenyezi Mungu sisi tunajua ni mmoja tu, sio watatu kama sambusa, sijui ana mtoto. Mungu sasa anataka kazi gani hiyo? Anataka awe na washirika wa kazi gani? Twende mwalimu.
Je, mumesilimu?
Ye. Mpe. Edwin, swali linakuja, Mungu ni wangapi?
mmoja.
Kisha anakuuliza kama umefanyeje?
Sijasilimu.
Wewe umesilimu ama bado?
Bado sijasilimu.
Sasa utamjibuje Mungu ukifika kwake? Endelea kusikiza. Haya, mpe Jose, sikizeni tu hapa hakuna kurumbana. Shemeji, habari ya leo?
Sema kwa salama.
Kuna jambo moja linanitisha sana shemeji. Kuna jambo 39. Haya mwalimu, Suratul Baqara aya 139.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Sema e Muhammad, waambie Mayahudi na Manasara, oh, mnahojiana nasi juu ya jambo la Mwenyezi Mungu.
Sema ndio. Oh. Ndio.
Kwa nini utume ukaja upande wetu,
Injinia, swali lako hilo kaa ready
na hali yeye ni Mola wetu na Mola wenu?
Ehe.
Mlipokuwa wazuri alikupeni nyinyi, na mlipoharibika katupa sisi.
Ndio. Ndio.
Na sisi tuna vitendo vyetu, nanyi mna vitendo vyenyu.
Na nyinyi mpe swali.
Swali ni hapa, naona Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Mtume Muhammad kwamba Wayahudi na Wakristo wana shida na yeye, mbona utume ukaenda upande huo mwingine?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Alafu anasema walipokuwa wazuri, yani Wakristo na Wayahudi walipokuwa wazuri aliwapa utume, walipoharibikiwa utume ikaenda hii side nyingine. Ningependa kujua wakati Allah alipatia Wakristo na Wayahudi utume, ningependa kupewa mitume wawili wale ambao walikuwa ni Wakristo na Wayahudi ambao Allah alipatia utume kabla utume haijaenda hiyo upande mwingine.
Hiyo ni kutokuelewa tu. Haya engineer, siongezi sipunguzi, dakika 5. Shikia.
Yetu hivi.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, swali nzuri sana. Mpe Yusufu maiki. Yusufu, vipi hali?
Uko salama?
Uko salama eh?
Naam.
Miaka mingi sana unakuja hapa na ingekuwa vizuri at least ungetushtua na swali ambalo alijibiki, kwa mfano ama usilimu, kwa sababu hizo miaka ni nyingi sana nikuona eh?
Ungekuwa umeokoka. Hata wewe ungekuwa umeokoka.
Mi nishaokoka, nishaokoka.
Umebatizwa, ukaamini Yesu Kristo, hata ungekuwa saizi evangelist ama pastor. Kwa sababu nimekuhubiria hiyo miaka mingi ambayo unasubiri.
Aya, mpe huyo maiki. Maana kitu nashangaa shekhe, Mungu awazidishie mashekhe wetu hawa kila la kheri, kwa sababu mimi nikijoin dawa hapa na Yusufu anajua nilikuwa in uniform ya high school 2012 2011 na bado uko hapa na swali hauna mkia. Umefilisika. 139, rudia andiko yake. Nasemaje?
Sema, e Muhammad, waambie Mayahudi na Manaswara, oh, mnahojiana nasi juu ya jambo la Mwenyezi Mungu,
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Si moja tumpe huyo.
kwa nini utume ukaja upande wetu na hali yeye ni Mola wetu na Mola wenu?
Naam. Ndio.
Mlipokuwa wazuri alikupeni nyinyi, na mlipoharibika katupa sisi.
Very clear. Perfectly clear. Yaani utume unabisha ulikuwa kwa Wayahudi.
Na Wakristo.
Ah, Manasara.
Wa.
Manasara si wanamfuata Yesu.
Nasema utume ilikuwa kwa Wayahudi na
Na Manasara wale waliosema wao ni Manasara, yani Wakristo.
uko sawa. Sasa nisaidie, Nasara ambaye alikuwa mtume na Myahudi alikuwa mtume ni wakina nani?
Ndio. Mpe. Piga maelezo hapo. Mpe mchuzi.
Hapo hapo asitoke sasa.
Nasemaje?
Mayahudi na Manasara waliwaambia Waislamu kuwa uongo, Muhammad si mtume, kwani mitume hutokana na Mayahudi.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Basi ndiyo wakaambiwa wawaambie kuwa kwani Mola si huyo mmoja tu, na sisi sote si watumwa wake? Si yoyote yule atakayekwenda mwendo mzuri atapendwa na apewe fadhila na Mola wake, sharti awe Yahudi.
Ndio. Mpe maiki. Mayahudi na Wakristo wanasema kwamba Muhammad sio nani?
Ulielewa swali langu?
Nasema hivi, Mayahudi na Wakristo husema Muhammad sio nani?
Sio nabii.
Sio nabii, kwa sababu sio nani?
Sio Myahudi.
Sio Myahudi. Lakini mnasahau ya kwamba ufalme huu Yesu alitabiri ya kwamba Muhammad atakuja, akatabiri ufalme utachukuliwa kwa Wayahudi. Musa akatabiri ufalme utachukuliwa kwa Wayahudi, na Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, qulillahumma malikal mulk tu'ti almulka man tasha'u wa tanzi'u almulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu kuchukua ufalme na kuweka kwingine.
Umesikia swali?
Hamchagulii Mwenyezi Mungu.
Umesikia swali?
Nimeelewa swali lako.
Swali langu ni hili. I want you to answer my question.
Aha.
Swali yangu ni hii. Uislamu inasema, sema ewe Muhammad, waambie Mayahudi na Manasara, oh, mnahojiana nasi juu ya jambo la Mwenyezi Mungu. Kwa nini utume ukaja upande wetu? Yaani utume imeenda wapi?
Ndio.
Kwa upande wa Waislamu.
Upande wetu ndio.
Na hali yeye ni Mola wetu na Mola wenu.
Ndio.
Mlipokuwa wazuri, yani Wakristo walipokuwa wazuri, alikupeni ninyi. Wakristo na Wayahudi ndio walikuwa mitume wakati walipokuwa wazuri.
Akachukua ahadi nao. Hapana.
Qur'ani ndugu yangu.
Mayahudi na Wakristo ndio nataka kujua walipokuwa wazuri walipewa mtume, na sasa hivi mtume aliyekuja. Very simple, Suratul Maida, mpe mic akusomee.
Haujaelewa swali.
Nimekuelewa vizuri sana Yusuf.
Swali langu ni nipatie mtume au huyu ambaye wakati wa Kristo na Wayahudi walikuwa wazuri wakawa na mitume.
Walikuwa na mitume. Ndio.
Nipatie mitume wa Kristo na mitume wa Wayahudi.
Mpe maiki.
Rudishe kwa
Kuelewa tu ndo
Hiyo ndio swali.
fafanuzi bado.
shida. 5:13 Qur'ani inasemaje?
Baada audhu billahi min shaitani rajim.
Ndio.
Inasema mwalimu, basi kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi yao.
Aha. Ndio. Anza juu. Na kwa Mayahudi
Inasema mwalimu 12, na Mwenyezi Mungu alifunga ahadi na wana wa Israeli.
ndio. Na Mwenyezi Mungu Yusufu, fungua masikio eh. Macho najua uoni, umevaa macho nne, lakini masikio fungua.
Nataka mtume anaitwaje?
12 inasemaje?
Na Mwenyezi Mungu alifunga ahadi na wana wa Israeli, yani Mayahudi, na tukawawekea miongoni mwao wakubwa 12.
Ndiyo. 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 Endelea.
Na Mwenyezi Mungu akasema, kwa yakini mimi ni pamoja nanyi kama mkisali na kutoa zaka
Ndiyo. Inni ma'akum. Endelea. Yaani nyinyi Waisraeli mkisali na Mayahudi mkisali na kutoa zaka, niko pamoja nanyi.
na mkiwaamini mitume wangu na kuwasaidia
Endelea. Na mkiwaamini mitume wangu na kuwasaidia, lakini badala ya kuamini, fafariqan kadhabtum wa fariqan taktulun, wengine wakawakadhibisha na wengine wakawaua. Endelea.
na kumpa Mwenyezi Mungu karadha iliyo nzuri kwa kutoa katika njia za kheri na kusaidia maskini, bila shaka nitakufutieni maovu yenu na kukuingizeni katika mabustani ipitayo mito mbele yake.
Ndiyo. Endelea. Naam. Ndiyo. Maliza. Aha.
Lakini atakayekataa miongoni mwenu baada ya ahadi hii, bila shaka amepotea njia iliyo sawa.
Ndiyo. Ndiyo. Yusufu, sikiza vizuri, ni ahadi Mwenyezi Mungu alichukua na Mayahudi. Sasa wewe unataka kujua na Wakristo je? Endelea. Ndiyo.
Basi kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi yao,
Basi fabima naqdihim mithaqahum, endelea.
tuliwalaani na tukazifanya nyoyo zao kuwa ngumu,
La'annahum waja'alna qulubahum qasiya, endelea.
hazisikii kheri.
Ndiyo.
Wamekuwa wanayabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyo katika Taurati na Injili na mahali pake, na wameacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Naam. Ndiyo. Aha. Hao ni Mayahudi. Wakristo je, 14 inasemaje?
Na kwa wale waliosema
Na kwa wale waliosema, Yusufu unasikiza vizuri, ehe, sisi ni Wakristo.
sisi ni Wakristo, tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa
Ndiyo. Yaani Mwenyezi Mungu alichukua ahadi kwao kwa kusema wao sisi ni Wakristo, wakaacha makubwa. Endelea.
ya yale waliokumbushwa.
Naam.
Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bugdha mpaka siku ya Kiyama.
Ndiyo. Ndiyo. Na hiyo haipingiki, matabaka na denominations. Hebu mpe maiki, mpe maiki.
Swali yangu ni hii. Tulia, tulia. Swali yangu ni hii. Wakristo na Wayahudi walikuwa na mitume kabla ya
Chairman mwenyewe
Walikuwa na ahadi.
nyinyi. Nipatie sio ahadi, mitume. Nipatie mfano wa mitume wa Kristo na sijauliza ahadi.
Wewe ni Mkristo?
Nipatie
Nauliza Yusufu, wewe ni Mkristo?
nauliza swali ya Qur'an.
Nauliza mimi na nakuuliza kwa sababu Yesu si aliuliza.
Si uelewe swali yangu ujibu.
Yesu alijibu swali kwa swali lingine, sawa sawa.
Answer my question. Nauliza hawa Wakristo, mitume wa Kristo na mitume wa Yahudi.
Hakuna mitume wa Kristo aliyotajwa, hakuna.
Qur'ani 2:139. Hebu irudie.
Arudi andiko lake.
Irudie. Irudie.
utume ile ujumbe, lakini hawakuwa mitume hapo.
Sema, e Muhammad, waambie Mayahudi na Manasara, oh, mnahojiana nasi juu ya jambo la Mwenyezi Mungu, kwa nini utume ukaja upande wenu
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Mpe maiki. Kwa nini utume ukaja upande wa kina nani?
Utume umeenda kwa Waislamu.
Kwa Waislamu. Mpe amalize, mpe amalize.
Aha. Utume ilikuwa wapi kwanza?
Wewe unajua unafundisha nasari kule 8th Street na Kiswahili uelewi.
na hali
So unafundisha classes huko 8th Street. Unatupa kazi ngumu sana kukuelewesha lugha. Endelea na haya, inasemaje?
yeye ni Mola wetu na Mola wenu.
Na hali yeye Mwenyezi Mungu ni Mola wetu na Mola wenu. Endelea.
Mlipokuwa wazuri alikupeni nyinyi,
Mlipokuwa wazuri alikupeeni nyinyi utume, yaani ufalme wa Mwenyezi Mungu ndo unajadiliwa hapa. Endelea.
na mlipoharibika katupa sisi.
Na mlipoharibika mkalaaniwa na Yesu na Daudi, tukapewa sisi. Maana Yesu aliwalaani wa Kristo na akawalaani Wayahudi. Mpe maiki.
Utume ilikuwa upande wa Wayahudi na Wakristo.
Kisha wakalaaniwa na Yesu.
Walipoharibikiwa utume ikapewa kwa Waislamu.
Yesu alipowalaani utume ukakuja kwa Waislamu. Ehe.
Ongea kama mtu tumesoma sisi wote na wewe.
Hapana, naongea kwa ajili ya maandiko. Maandiko yanasema,
Tulia, tulia. Sasa nipatie huu utume ulioenda kwa Wakristo, ulienda kwa mtume gani? Huu utume ilienda kwa Wayahudi, ilienda kwa mtume gani? Ndio huu utume ikaenda kwa Uislamu sasa.
nauliza, ufalme wa Mungu ulikuwa na Mayahudi, sawa sawa.
Nauliza utume, utume.
Utume si ndio ufalme wa Mungu?
Utume ndio ufalme.
Hujui?
Nauliza utume.
Nauliza, hujui utume kama ni ufalme wa Mungu ama unajua?
Sizungumzii ufalme, sizungumzii ahadi, nazungumzia utume ulikuwa kwa Wakristo na Wayahudi.
Ufalme wa Mungu. Nauliza, huo ufalme ambao Yesu anasema utachukuliwa kwenu, si ni utume?
Sasa utume ni ufalme?
Ampe maiki.
Ndugu yangu, hatuelewani. Wewe ni injinia lakini utume na ufalme ni kimoja.
Na wewe ni mwalimu wa nasari, lakini nakuonea huruma. Mpe maiki.
Kisawa.
21 Mathayo inasemaje?
21:30.
Inasema 21:30.
Ndiyo.
Inasema mwalimu
Inasemaje?
akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema sitaki.
Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Baadaye akatubu akaenda.
Ndiyo.
Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Endelea.
Wakamwambia ni yule wa pili.
Ndiyo.
Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki,
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Endelea. Yesu kwanza aliwauliza kuhusu Yohana, kisha wakasema tukimjibu ametoka kwa Mungu tutaulizwa mbona mlimkadhibisha? Hivyo hivyo Mtume Muhammad amekuja, na Yesu pia alipokuwa amekuja kusema yeye ni mtume alikadhibishwa, wakasema sisi tunamwamini Musa, tunajua Musa alipotoka, lakini huyu hatujui alipotoka. Endelea, inasemaje?
ninyi msimwamini.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini.
Ndiyo. Endelea. Ndiyo. Endelea.
Sikilizeni mfano mwingine.
Sikiliza mfano Yusufu vizuri, ehe.
Kulikuwa na mtu mwenye nyumba,
Kulikuwa na mtu mwenye nyumba. Endelea.
naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri.
Endelea. Endelea. Ndiyo. Ndiyo.
Wakati wa matunda ulipokuwa karibu,
Wakati wa matunda Yusufu ulipokuwa karibu. Endelea.
akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake.
Ndiyo.
Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga na huyu wakamuua na huyu wakampiga kwa mawe.
Ndiyo. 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 Wakulima ni Waisraeli, watume ni mitume, watumwa ni mitume, kama huelewi. Endelea.
Akawatuma tena watumwa wengine,
Akawatuma tena watumwa wengine. Endelea.
wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile.
Naam. Ndiyo.
Mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema,
Ndiyo. Huyu atamstahi. Endelea.
watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomuona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue, tuutwae urithi wake.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Yaani Yesu pia akasema tumuue tutwae urithi wake. Endelea.
Wakamkamata wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua.
Naam. Wakitaka kumuua huko chini tutajua alimuua ama hawakumuua. Endelea.
Inaendelea
Maliza.
wakamkamata wakamtupa nje ya shamba la mizabibu wakamuua.
Yesu anawauliza Waisraeli swali gani? Endelea, next verse.
Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu,
Basi Mungu wa shamba la hiyo mizabibu akija atafanya nini? Ehe.
atawatendaje wale wakulima?
Atawatendaje hawa Waisraeli? Waisraeli wanajibu wenyewe, wanasemaje?
Wakamwambia, atawaangamiza vibaya vibaya wale wabaya,
Ndiyo. Yaani Mungu atawaangamiza vibaya hawa Waisraeli. Endelea.
na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine
Ndiyo. Na shamba la mizabibu atawapangisha yani wakulima wengine, yani Waislamu ambao sio Wayahudi. Endelea.
watakaomlipa matunda kwa wakati wake.
Watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Endelea.
Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko,
Yesu akawaambia, je, hamkupata kusoma katika maandiko nini?
jiwe walilokataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Ndiyo. Jiwe walilokataa waashi, yani Ismaili, limekuwa jiwe kuu la pembeni. Endelea.
Neno hili limetoka kwa Bwana,
Haya, maliza na the next verse.
nalo ni ajabu machoni petu.
Ndiyo.
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu,
Kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwa Wayahudi, yani utume utaondolewa kwa Wayahudi, kama umeelewa kwanza, na watapewa taifa lingine.
na watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Takbir.
Yose mpe mic. Yose, nafikiri imeeleweka hiyo.
Hajasema ni mtume gani
Hakuna, sikiza Jose, mwalimu amekufundisha hakuna mtume aliyepelekwa kwa Wayahudi wala hakuna mtume Mkristo.
utume.
Nisikize tena, hakuna mtume Myahudi, hakuna mtume Mkristo.
So, nifafanulie hii basi wewe peke yako.
Mpe huyo sasa akusomee.
Isome tu taratibu, alafu hata mwalimu isome tu taratibu ukifafanua.
Mpe huyo mwalimu wangu, usoma andiko, wachana na mabano hiyo.
Wewe ukifafanua.
Mimi nafafanua.
Soma tu na usiweke mabano. Hiyo ni maneno ya Farsi, alikuwa anajaribu kunini tu. Oh.
Mnahojiana nasi juu ya jambo la Mwenyezi Mungu, na hali yeye ni Mola wetu na Mola wenu, na sisi tuna vitendo vyetu, nanyi mna vitendo vyenu.
Ndio. Hali yeye ni Mola wetu na Mola wenu, na sisi tuna vitendo vyetu nanyi, na ndio inavyosema aya, hakuna utume wala nini. Mwandishi maybe alikuwa na makusudi yake kutaka kueleza, lakini haya hakuna mahali imetaja utume wala manaswara wala Wakristo. Sitaki kulete mambo hiyo bwana. Si tumesoma, unatuona hapa hatujakula school fees.
Ni mzuri unakosoa.
Yes.
La pili,
Angalia Jose, mabano ni maelezo na sijamkosea, nimesema isomwe aya ilivyo, word by word, bila mabano.
oh, bila oh, sawa sawa.
Sasa ulikuwa unadandia wapi?
Inasema sema mnahojiana nasi juu ya jambo la Mwenyezi Mungu, na hali yeye ni Mola wetu na Mola wenu.
Ndio. Ndio.
Hapa tayari kuna makundi mangapi? Ngoja kwanza.
Nyinyi mna
Kuna makundi mangapi? Hapa kuna makundi mangapi?
Makundi.
Aha.
Nafikiri ni ODM na UDA.
Sasa hapa kuna ODM na UDA.
Ndio.
So wewe utaniambia ODM na UDA kwa hii aya ni nani? Ni haya makundi ni nani?
Mpe huyo.
Ni nani?
Mpe huyo, mpe Boni.
Wacha Farisi, wewe niambie ni nani?
Mpe Boni.
Makundi hayo ni nani?
Umeona nimemkaba sasa analeta ingine. Eti kuna makundi Waislamu takibiri. Waislamu takibiri. Jose, wacha ujanja. Ukiona tunazungumza na wewe tunazungumzia kwa upeo wa mtu wa kawaida. Ukijaribu kutupima shauri yako. Sisi tunaitwa wazee. Kijana amekueleza vizuri, amekufundisha, wewe bado unang'ania tu. Ufalme ushaondolewa. Haya, mpe Boni.
Ndio.
Boni, habari?
Nzuri.
Hebu Jose, mpe Boni nafasi akae karibu. Boni naye ndio hiyo. Umeona? Tunakimbia mochari tunaingia ICU.
Ndio.
Boni?
Tuko ICU sasa.
Sasa unajua kuna vitu vingine. Kuna HDU na ICU.
Ndio.
Sasa tumetoka ICU tuko HDU. Alete swali.
Ni sawa, nisomewe 6 155 na 156. Hizo
Nini sita?
si Korani.
Sema ngapi? Mmesikia kitu amesema? Amesemaje?
Hiyo sura ya 6 anisomee aya yake ya 155 na 156.
Qur'ani sura ya 6. Sasa hivyo.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Sasa tuko HDU.
Na hichi ni kitabu tulichokiteremsha
Na hiki ni kitabu tulichokiteremsha kilichobarikiwa, kifuateni.
kilichobarikiwa, basi kifuateni na mcheni Mungu ili mrehemewe.
Ndio.
Msije mkasema hakika mataifa mawili kabla yetu yameteremshiwa kitabu, na sisi tulikuwa hatuna habari ya waliokuwa wakiyasoma.
Ndio. Ndio.
Haya mataifa mawili ni magani?
Sijui.
Hujui?
Sijui.
Sasa mbona unaruka hii swali ya Yusufu anapokukuuliza? Kwa sababu Korani inaeleza tuliwapa Mayahudi
Hata hiyo bado iko tu, kwa sababu katika Qur'ani 16 inasema na kila taifa tuliwapelekea, sio mataifa mawili tu, sio mataifa mawili, kwa sababu Nuhu alikuwa pia taifa, Ibrahimu alikuwa taifa.
hapa
Ama hujui hivyo?
Nuhu.
Sijui kama unaelewa. Ama Nuhu hakukuwa kwa watu wake?
According to Islam
Na kwa Biblia?
alikuwa taifa.
Ngoja, Nuhu hakukuwa kwenye kaumu yake ama hakupelekwa kwa taifa?
Alipelekwa wapi Nuhu?
Nuhu alipelekwa wapi kwa mujibu wa Biblia?
Alipelekwa wapi? Wapi?
Anauliza, kwa mujibu wa Biblia Nuhu alitumwa wapi?
Alitumwa.
Si nimewaambia tuko IDU. Tumekimbia ICU tukaenda HDU.
Hebu nitolee Nuhu alipelekwa wapi?
High Dependent Unit, tumetoka ICU. Inna lillahi.
Nitolee mahali Nuhu alitumwa. Nuhu alitumwa wapi? Taifa gani? Nuhu alitumwa wapi?
Hujui?
Si unitolee kwa Bible.
Kwa Bible.
Nitolee.
Kwa Bible Nuhu hakutumwa?
Hata kwa hii Korani nitolee mahali Nuhu alitumwa.
Ati Nuhu.
Si ni kweli?
Kuna swali lingine?
Unajua hao wanacheka
Naona hapana. Wanakucheka kwa sababu wanaona we, ngoja, Boni, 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 ngoja.
na si wewe ni mwalimu, mimi sijui mahali alitumwa. Mbona wewe usituthibitishie?
Unajua ukisema hivyo wanakucheka kwa sababu wanaona wewe hali yako taabani.
Kwa nini? Kwa nini?
Tulikuwa na mtu ambaye bado roho yake inapigwa na mashini. Sasa tumefika kwa mtu roho yake imesimama. Sasa tufenyeje? Kwa sababu ukisema Nuhu hakutumwa, si unatuchekesha?
Alitumwa wapi? Si uthibitishe? Kwani si tuko hapa kufunzana?
Yaani nataka nikwambie, si alitumwa Kariobangi?
Alitumwa Kariobangi. Sawa.
Si unaona sasa kesi imeisha. Lakini alifanyaje?
Alitumwa Kariobangi, sawa. Alitumwa Kariobangi.
Kwa sababu unabishana, tunajua Nuhu alitumwa, unaleta hivi.
Si kubishana. Mimi nasema mahali alitumwa mimi sijui.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo huyu.
Mimi nakuambia nieleze mahali alitumwa nitolee haya. Wewe unaniambia tena hujui.
Alitumwa kwa watu wake huko Arabuni.
Nuhu alitumwa Arabuni.
Huko.
Kwa andiko gani? Andiko.
Andiko nimesahau nyumbani.
Wewe uko na mzaa.
Wewe ndio unamzaa.
Hiyo ni mzaa.
Wewe ndio unamzaa. Kwa sababu kwanza ukija kusema ati Nuhu wewe ni mzaa unalete wakati unajua Nuhu ametumwa.
Hakuna. Kwa nini? Alitumwa wapi? Mimi sijui.
Si nimekwambia Kariobangi? Ama unataka nikwambieje?
Mimi sikuwa najua Kariobangi, wewe ndio umeniambia ni Kariobangi.
Umeona eh? Sasa na bado unabishana.
Haya, twende hiyo ingine.
Yes, the jokes. Na mtu akija na mchezo tunamrudishia mchezo yake.
Si jokes. Hiyo si jokes.
The jokes you are playing. Kwanza unasema ati Nuhu hakuna mahali Nuhu ametumwa.
Hakuna jokes.
Is it not jokes?
Na hiyo si jokes. Na kama kuna Muislamu hapa anajua Nuhu alitumwa kwa Korani, akuja anithibitishie juu mimi sijui. Mimi sijui.
Na kwa Biblia?
Mimi sijui.
Haya, mpe huyo 11 hata 26. Enda anza 11:21. Nyaya ni nyingi, tulimtuma Nuhu kwa watu wake. Wewe unaambia ati ujue Nuhu alitumwa. Sio mchezo unaleta ni nini hiyo? 11:21.
Inasema mwalimu 11:21.
Enda 25 moja kwa moja, walimu wangu wananiambia.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Na sisi tulimtuma Nuhu kwa watu wake.
Umekosea. Soma vizuri. Nuhu alienda kuuza majahazi.
Na sisi
Tulimtuma Nuhu kufanya biashara.
tulimtuma Nuhu kwa watu wake.
Mpe.
Hiyo usicheke juu sasa ukiambiwa Nuhu alitumwa kwa watu wake, watu wa gani? Musa mnavyotuambia Musa alitumwa wapi? Kwa wana wa nini? Yesu alitumwa wapi?
Ngoja, ngoja sasa.
Mnatuambia sasa hii ya Nuhu mkituambia watu wake, watu wake wa gani?
Ngoja, ngoja. Si ndio? Angalia. Si unaona tu unakuja vizuri.
Hii
Musa alitumwa kwa wana
si Waisraeli.
wa Israeli. Kwa hivyo wana wa Israeli ni watoto wa Israeli, si ni kweli?
Ndio.
Na Nuhu akatumwa kwa watu
Wagani?
si watu wake.
Wagani watu wake wagani?
Ulikuwa unataka Wakamba?
Hiyo ni sawa.
Huyu jamaa analeta mchezo. Kwa sababu wana wa Israeli ni watu watoto wa Yakobo.
Alitumwa kwa watu wake ni sawa.
Musa akatumwa kwao. Kadhalika Mungu akatuma Nuhu kwa watu wake, watu wa kaumu ya Nuhu wakati alikuwa na.
Gani?
Sasa ukisema gani tukwambieje? Wakamba. Tuniambie unataka nikwambieje?
Sawa. Juu hiyo
Sio kwa sababu wana wa Israeli, kwa sababu wakati ile hakuna mataifa kama vile tunasema yametajwa majina majina Amerika, no. Watu wake, watu wa Nabii Nuhu walioishi wakati wake. Wana wa Israeli ni wana watoto wa mtu walitumwa kwao. Sisi kwani unakosa kuelewa tu rafiki yangu. Hii hata mimi ambaye ni Jereri naelewa. Wewe mbona nakuona uko smart lakini uelewi?
Mimi sielewi.
Huyu ni Jereri Tabani. Mimi nafikiri huyu hajakula.
Sielewi.
Unasikia, ukisikia Musa alitumwa kwa wana wa Israeli ni watoto wa Yakobo walitumwa kwao. Nuhu akatumwa kwa watu wake, watu wake waliyekuweko wakati wa Nuhu. Ukiniambia watu gani sasa nikikwambia Wakamba unakataa. Maybe walikuwa wanaongea Kikamba.
Mimi sijakataa.
Umeelewa? Kwa hivyo sometimes ndugu yangu hapa tumekuja on a serious note, sio mambo ya jokes. Ni mambo ambayo ya do or die. What we decide here is our destiny. Kile tunachokifanya hapa, maamuzi tutakayofanya ndio mashukio yote. Ima jana au nar. Wewe unajua unakuja hapa kwa fani. Una swali lingine?
Ndio.
Lete.
Anisomee kuna hii ingine pia mnapenda kusoma. Hii ya 3 ni 18 ama?
Haya. Like Waislamu wale hamukukuwa hapa, nilianza na mada hii, kazi ya dawa ngumu. Hebu niambie, unapatana na watu kama hawa, kisha nakuombeni Muislamu, hebu vuteni picha ya mtume anayepewa wahi, alafu na Abu Jahal na Umayy bin Khalaf na Walid bin Mughira, Khalid bin Walid, Abu Sufyan. Wakati wa Abu Sufyan hajaslimu, Khalid bin Walid hajaslimu. Ni watu kama hawa, na wale walikuwa wanaelewa lugha. Wacha huyu
Abu Jahal gani mwalimu? Abu Jahal huyo?
huyo au ule Abu Jahal wakati wa mtume, ushemeji yangu huyu. Kuna Abu Jahal wa hii karne anatutaja, hujataja mtu. Rafiki yangu nimeambiwa kuna Abu Jahal wa karne hii na hujataja mtu.
Hatari walai. Haya, msomee alafu aulize swali.
Inasema mwalimu, bila shaka dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na waliopewa kitabu hawakuhitilafiana ila baada ya kuwajia ujuzi, kwa sababu ya uasidi uliokuwa baina yao.
Ndio. Ndio.
Na anayezikataa ishara za Mwenyezi Mungu, basi hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu.
Basi Haya, mpe swali kwa hiyo aya.
Hii ni ingine pia. Kuna waliopewa kitabu na tunajua ni Musa, Daudi wenye mnavyotufundisha
Ndio.
Yesu. Lakini unaona hao waliopewa kitabu hawakuitalifiana, si ndio? Ila baada ya kuwanjia ujuzi.
Swali ni nini?
Hawakuitalifiana bila baada
Ndio. Ya kuwajia Ndio.
ujuzi. Musa, Yesu, Daudi hawakuitalifiana.
Haya, Anwari. Anwari, angalau wewe ndio wa university, mimi masomo yangu yamefika hapo.
Siko sawa? Kwani nani waliopewa kitabu?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unajua mnanishangaza sana mkicheza. Unajua mnacheza sana.
Haya.
Kwani nani waliopewa kitabu? Si ni Musa, Daudi, Yesu, siko hivyo?
Waislamu takbir. Rafiki yangu Boni, kuuliza sio ujinga.
Ndio.
Kuna wale waliopewa kitabu
Isa.
na kuna yule aliyepewa kitabu.
Hao ni ndio.
Tofauti, ngoja kidogo. Kuna wale waliopewa kitabu na kuna yule alipewa kitabu, tofauti yake nini?
Ndio. Tofauti yake kuna yule aliyepewa kitabu
Na wale waliopewa kitabu
na wale waliopewa kitabu. Iko na maana,
na kuna wale waliokuwa na kitabu.
iko na maana, iko na maana.
Nimekuongezea ingine ya tatu. Kuna utul kitab, ahlul kitab, walladhina atainahumul kitab.
Ndio. Hapa kuna mwenye amepewa kitabu.
Ngoja ngoja kidogo basi.
Ndio.
Kuna wale waliopewa kitabu na kuna wale waliokuwa na kitabu na kuna yule alipewa kitabu.
Ndio. Ndio.
Tofauti
Tofauti.
Ngoja kidogo.
Kuna mwenye amepewa kitabu.
Huyu anataka kusilimu, afadhali kabisa.
kuna mtu anataka kusilimu
Huyu muhimu sana wale, inna lillahi wa inna ilaihi.
kabisa. Waislamu takbir. Mpatie huyo asilimu. Haya, rafiki yangu, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Abdi.
Abdi, ushachagua jina tayari. Mbeleni.
Keli.
Ken. Sauti Ken, sauti.
Keli.
Ken. Jordan.
Haya, niambie, umependa kuwa Muislamu mwenyewe ama kuna mtu amekulazimisha?
Ndio. Mimi mwenyewe.
Hakuna mtu amekulazimisha?
Ndio.
Kuna kitu umeahidiwa?
Hapana.
Hapana, umeamua mwenyewe kwa raha yako.
Ndio. Ndio.
Basi sawa kabisa, na jina tayari ushachagua, kilichobakia sasa ni shahada. Haya, onyesha moja hivi. Hii niangalie vizuri sana. Unaonyesha wazi kwamba unafuata imani ya watu ambao wanaitwa watu wa tauhid, kumpekesha Mwenyezi Mungu. Sawa?
Ndio.
Wale huwa wana kitu inaitwa utatu. Ukitaka kuwa Mkristo unaonyesha tatu, lakini ukitaka kuwa Muislamu unaonyesha moja. Ndio tofauti yetu. Aya, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema ninashuhudia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu, na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, wa Mwenyezi Mungu, Na Isa ni mja mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu.
Ninashuhudia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu. Nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, wa Mwenyezi Mungu, Na Isa ni mja mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir! Basi ndugu yangu, ushakuwa Muislamu. Ungependa jina gani? Ushachagua jina tayari. Jina gani ungependa? Abdi ama Abdullahi? Ongeza kitu: Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Hakim, Abdul Aziz, Abdul Ghani, Abdul Salam, Abdul Malik, Abdul Majid, Abdul Ghafur, Abdul Samad, Abdul yani ingine, Abdul Fattah, Abdul Nasir, Abdul Razzaq. Ziko nyingi. Ungependa jina gani katika Abd inafuata?
Abdi Rashid.
Abdul Rashid. Abdul Rashid, takbir! Rashid maana yake ni kiongozi. Abdul Rashid, sawa kabisa. Rafiki yangu, ushakuwa Muislamu. Waambie wale Wakristo kule nyuma bye bye. Waambie bye bye. Haya, sema Abu Jahal bye bye. Takbir! Takbir! Haya, huyo ni mmoja amejiunga na Uislamu. Hiyo ni -1. Upande wetu +1, eh? Ehe. Nani mwingine yuko tayari kujiunga na Uislamu kama huyu vile ameingia katika Uislamu free, hakuna charges, haulazimishwi, ni raha kuingia katika Uislamu. Nani mwingine kwa nafsi yake amependa kuwa Muislamu na yuko tayari kuingia katika Uislamu saa hii? Mwezi wa Ramadhani unaendelea kuisha, umebaki siku chache tu, siku chache zenye kuhesabika. Nani mwingine yuko tayari? Hebu Waislamu mkono juu. Haya, chini. Wakristo mkono juu. Wakristo, Wakristo. Ehe, haya Mkristo eh? Sijakuelewa. Haya, Wakristo mkono juu. Wakristo, Wakristo. Ehe. Nimewaona wengi huku. Ha, rafiki yangu, habari yako? Ungependa pia kujiunga? Uko tayari? Lini? Haya, kuna hapa rafiki yangu hapa. Habari yako rafiki yangu, ungependa pia kujiunga na Uislamu? Haya, njoo nikupe elimu ya kutosha. Njoo, ingia ndani, ingia ndani. Siku moja unapata tu. Hii inaitwa dakika moja unapewa elimu ya kutosha. Haya, wewe ni very important Muslim, enda huko VIM. Wewe sasa ni incoming Muslim. Haya, kaa hapa tukufundishe. Rafiki yangu, ungependa kuwa Muislamu? Hebu mpatie asilimu, na yeye ako katika kusilimu. Haya, rafiki yangu, ungependa kuwa Muislamu? Unaona kuna mtu ameingia, ukikaa hapo tu ameingia katika Uislamu. Sasa ni mwenzetu, ni ndugu yetu sasa. Na wewe ni rafiki yetu, tungependa uwe ndugu yetu. Unaonaje ujiunge na Uislamu?
Kwa sasa bado ninajifunza.
Kwa hivyo utajifunza msikitini, madrasa iko, unasilimu, unaingia, kisha unajifunza. Mfano, unataka kujifunza kazi ya udereva, utaingia ndani ya gari ushike steering, ama utakaa nje? Utajifundisha vipi? Utaingia au utakaa nje?
Utaenda darasani.
Ukienda darasani kisha utaendesha gari, sawa? Ili uendeshe gari utaingia ndani au utasimama nje?
Ukishaelewa kuendesha gari, utaingia gari uendeshe gari.
Uendeshe. Kwa hivyo tayari Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Ukitaka kujifunza sasa, ingia usilimu, ujifunze msikitini.
Nakuelewa, nakuelewa, lakini lazima mi pia nijue mambo moja mbili.
Umenielewa sasa? Ehe. Lakini hiyo moja mbili, twende msikitini. Very simple. Madrasa utafundishwa.
Okay.
Hebu mpe huyu mzee na yeye. Mzee wangu, niambie bwana, muda mrefu sana.
Sheikh, sina maneno Sheikh. Nimefurahia.
Umeamua leo
Bado ninasoma.
bado unasoma, si ungeingia tu katika Uislamu, dini mzuri, unasoma soma, kwa hivyo uko karibu.
Ninasoma Sheikh. Niko hapa. Niko hapa hapa.
Haya, mpe huyu wa mwisho huyu. Wa mwisho huyu. Wewe sio wa mwisho, wewe ni Abu Jahl. Mpe huyu wa mwisho.
Nataka uokoke.
Haya, mpe huyu wa mwisho.
Utaokoka lini?
Sawa, ati utaokoka. Unaitwa nani rafiki yangu?
Ambrose.
Amros, unaonaje wewe Muislamu?
Kukuwa Muislamu ni kukua kwa hiari,
Kabisa hulazimishwi kabisa kabisa, la ikraha fi din.
si kwa shinikizo fulani au kwa namna nyingine yoyote ile. So mpaka mimi mwenyewe kama nitataka kuislimu, mpaka mimi mwenyewe nikubaliane na nafsi yangu kwamba ninataka kuwa Muislamu, lakini kwa sasa bado.
Kwa sasa bado ushanimaliza, sina ingine ya kuongeza.
Bado.
Aisha isha hiyo imeisha. Anasema yeye mwenyewe akiamua atakuwa Muislamu. Allah muongoze, tuseme ni amin. Allah muongoze, tuseme ni amin. Allah muongoze, tuseme ni amin. Ilaha soo hadeeyey, amiin dhaha. Ilaha soo hanuuniye. Wuxuu dhahay hadal culus buu ku hadlay, wuxuu dhahay diinta islaamka
Sheikh, sababu ya mimi kuja hapa ilikuwa inanisumbua roho tangu niingie Islam.
Nini nakusumbua?
Yaani nimekuwa najiuliza, Muislamu mtu mwanadamu anaweza wacha pesa saa 7 anakimbia msikitini.
Naam. Unaona sasa,
Yaani hii kitu imekuwa inanisumbua.
hiyo ni imani.
Hiyo kitu imekuwa inanisumbua.
Ehe, naam,
Najiuliza, kwani hawa watu ni watu wa aina gani?
watu wa Mungu. Ehe, naam
Sasa mimi leo nimeamua nifunge kazi mapema.
kabisa, umefunga kazi mapema.
Mimi ni boda.
Ehe, siri ni nini?
Nijue siri ni nini hapa.
Unataka kujua siri ni nini? Nisikize vizuri sana eh? Mwenyezi Mungu ametuambia hivi, sisi ni umma ambayo Allah anasema ni sami'na wa ata'na, tumesikia na tumeamini. Mpe huyo siri, ndo hiyo. Sura ya pili aya 285 ndo umma. Sisi hatuna objection. Mungu akisema tuende msikitini tukamwabudu, tunafunga biashara,
Kwa sababu tunajua yeye ndiye atatupa,
tunajua yeye ndo anapeana riziki. Sisi si wale waliosema sami'na wa
sami'na wa
sami'na wa asaina, yani tumesikia tumekataa, tumegoma. Sisi si watu wa maandamano, sisi tunasikiza na tunaendelea na kazi ya Mungu. Soma hiyo, usikilize maneno.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Hiyo ndo siri ndugu yangu, hiyo ukielewa tayari mambo imeisha. Soma.
Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake
Hii ni masala ya imani. Mtume Muhammad ameamini yale yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
kutoka kwa Mola wake, na Waislamu pia wameamini hayo.
Waislamu wameamini hayo, Waislamu wote.
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu
Ya kwanza, angalia ndugu yangu, Waislamu wote wanamwamini Mwenyezi Mungu ndo number one. Mambo mengine yote ni baadaye. Number one kwa maisha ya binadamu Muislamu ni Mwenyezi Mungu, hiyo ndo number one. Kitu ya kwanza kwa maisha ya Muislamu ni Mwenyezi Mungu. Mengine yote biashara, sijui masala ya kuendesha gari, sijui nini, yote baadaye. Number one ni Mungu. Number two nani?
na malaika wake
Endelea. Number two, tunaamini malaika wa Mwenyezi Mungu wasioonekana. Endelea.
na vitabu vyake
Number three, tunaamini vitabu vya Mwenyezi Mungu vyote, vikitukataza tunakatazika, vikituamrisha tunatekeleza. Endelea.
na mitume yake.
Number 4, tunaamini mitume wa Mwenyezi Mungu wote. Endelea.
Nao hao Waislamu na mtume wao husema
Na hao Waislamu na mtume wao husema
hatutofautishi baina ya yoyote katika mitume yake.
hatutofautishi yeyote katika mitume wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Wote
Mitume wa Mungu wote, mitume wa Mungu wote tunawaamini.
wote tunawaamini,
Endelea.
na husema tumesikia
Ehe, tumesikia wito wa Mwenyezi Mungu wa sisi kuenda kumwabudu.
na tumetii.
Mpe. Waislamu wamesikia wito wa nani?
Mwenyezi Mungu naupata.
Wakafanyaje? Wakatii. Unajua maana ya kutii? Yes sir. Sawa eh? Hakuna objection. It is an order, sio request. Mungu kama amesema tunafaa kuabudu saa 6, mambo ya duka na biashara inakaa kando. Mwenye ametupatia riziki ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Mwenye ametubariki ni nani? Mwenyezi Mungu. Mengine yote ya dunia ni material, yote tunaacha, sisi tunaenda kuabudu Mwenyezi Mungu, kisha baadaye Mungu anatubariki. Kwa hivyo siri ni kutii, sio kukataa. Umepata vizuri eh? Uko tayari kutii Mungu na kuwa Muislamu
Niko tayari. Bado nafikiria.
kabisa? Uko tayari eh?
Niko kwa njia. Niko kwa njia.
Haiko wapi? Ndugu yangu, bado leo ufanikiwe, ubarikiwe.
Niko na swali bado Sheikh.
Uliza.
Hiyo nimekujibu.
Hiyo nimekuelewa.
Siri ni kutii nani?
Mwenyezi Mungu.
Basi.
Swali la pili. Since nikuje Eastleigh, nimetembea Eastleigh, Parklands, South C, nikafanya research.
Naam. Naam. Ehe. Kabisa.
Research yangu yenye nimefanya, nimekuwa najiuliza kwa nini Waislamu wako successful.
Kabisa.
Na successful nimeona mara mingi mkifanya sacrifice.
Sacrifice. Wanatoa, wana sacrifice, wanatoa sadaka. Ehe.
Nilikuwa najiuliza successful inatokea wapi?
Naam. Kabisa. Kwa taa ya Mwenyezi Mungu, mtii Mungu, na ukitoa sadaka umetii Mwenyezi Mungu. Swala na sadaka zimefuatana. Mpe kwanza. Kwanza Waislamu ni wepesi kwa vitu viwili. Ni wepesi kumsikiliza Mwenyezi Mungu, ni wepesi kuhurumiana wao kwa wao. Waislamu wanahurumiana wao kwa wao, na zaidi ya hayo wanahurumia kila aliye katika ardhi ili Mwenyezi Mungu awahurumu. Mtume anasema irham man fil ard yurhamakum man fi sama, hurumianeni wale wanaokaa pamoja na nyinyi hapa duniani na Mungu atakuhurumia. Na hiyo ndo siri sasa. Raha yaj'al lahu kabisa. So Mwenyezi Mungu ukimtii ndo hivyo hivyo, anakupa, anakufungulia. Na Waislamu wanamtii Mwenyezi Mungu, wanamtii Mungu, Mungu ndo mbele, mengine yote nyuma. Nimekujibu vizuri?
Sawa Sheikh.
Sasa umeridhika?
Nimeridhika.
Kwa hivyo uko tayari sasa?
Bado niko nakuja kila siku.
Bado uko njiani, umekaribia.
Nitakuwa nakuja hapa kila
Waislamu takbir! Anasema anakuja kila siku. Ehe, una nyingine tena?
Achunge Abu Jahl.
Mimi nina swali.
Uliza swali niongee na Waislamu
Anwar, waambie na huyu kama mtu ana kazi ampe, ajue Mungu anaruzuku.
Kwa nini kama dini hii
kabisa. Ehe.
Yake hii hapa.
iko righteous vile inasemekana, kama dini hii iko righteous
Naam. Kama inavyosemekana na practical inaonekana.
vile inavyosemekana, true, then why is it that most of the places where Islam is the dominating religion,
Ehe. Yes.
there are a lot of chaos and violence?
Sio kila mahali. Nisikize kidogo.
Sijasema kila mahali, it's a question, it's a raising concern.
Most sawa eh? Sasa nisikilize kidogo. Kidogo.
Yeah.
Rafiki yangu, ukikuwa unajua world politics, siasa ya dunia, hizo vitu havingekusumbua. Unasikiza vizuri eh? Ukiangalia Saudia, duka inaachwa wazi, watu wanaenda msikitini na haifungwi, duka ya dhahabu, na ni most peaceful place on earth.
Duka ya dhahabu. Ya dhahabu.
Na ziko sehemu nyingi.
United Arab
Qatar, Wakenya wangapi wanaenda kutafuta kazi Qatar?
Bahrain, Oman.
99% ni Waislamu. Wangapi wanaenda kutafuta kazi Dubai? Na world market iko Dubai. So sio kila sehemu. Angalia mimi, niangalie mimi.
Wana fujo zimeanza na Mwamerika.
Kuna sehemu kidogo, Ramak tulia kidogo. Kuna sehemu kidogo ambazo siasa ya ulimwengu imeingiza mkono na baadaye ikachafuka. Mfano Libya, Gaddafi alikuwa ametangaza kuwa king wa Afrika na kuleta pesa ambayo inatumika currency moja Afrika mzima, passport moja Afrika mzima, aleti kitu inaitwa United States of Africa.
Libya,
Unanipata vizuri eh? Nini kimetokea mwisho Libya? Mvurugano, kweli uongo?
Liwawa.
Congo ikawa the most successful country in Africa na ilikuwa inatoa resource kubwa sana. Mwisho walipoona hii Congo ile resource inatoka ikibaki Afrika itakuja kuwa damage Europe, na resource zote za Afrika zinaenda Europe, Europe inakuwa successful, Afrika inazidi kuumia. Enda Congo sasa hii kuna amani,
More than 30 years.
Iraq,
na wote ni Wakristo pale, hakuna Waislamu. Enda Central Africa. Kwa hivyo hii ni siasa ya kiulimwengu. Ukiona nchi inachafuka, usiangalie dini, angalia world politics. Kuna mkono wa siasa ya kiulimwengu. Kweli uongo? Juzi tu pale Ukraine, Trump na USA walikuwa wana support Ukraine ipigane na Russia. Kweli uongo? Ongea kwa microphone. Kweli uongo?
Kweli?
Wakati Russia imepiga Ukraine, Amerika ikakuja ikakaa na Ukraine, ikaambia tutakupatia support na wewe tupatie resource zile za dunia, zile za vitu wanataka.
Titanium, titanium.
President alipokataa, Alifukuzwa kama mbwa State House ya US. Kweli uongo? Hatukupi support, toka. Sasa hizi ni siasa, usichanganye politics na religion, utakuwa confused.
Yachanganya.
Sasa umechanganya, ngoja kidogo, umechanganya. Mfano 2007 Kenya si kumetoka vurugu,
Yeah.
lakini sehemu ilikuwa hakuna fujo, ilikuwa ni Northeastern, hata mkuku hajakufa.
Hata
Lakini enda Rift Valley watu walichinjana. Kweli uongo? Northeastern ilikuwa hakuna fujo. Huku Kenya down Kenya huku kameumana, watu wanachomana hapa kanisani Naivasha, watu wamechomwa ndani ya kanisa. Kule Northeastern hata taarifa hawana, mtu ako anaendelea na business yake, anachunga mbuzi na ngamia yake, hakukuwa na vita.
anachunga mbuzi na kuku.
Lakini upande huu mwingine kulikuwa na vita. Kweli uongo?
Kina Boni.
Kweli uongo?
Nakuelewa.
So kwa kuwa Rift Valley na sehemu za Central na sehemu nyingine kulikuwa na vita, nitasema Ukristo ni mbaya
Ama Wakenya ni wabaya?
ama Wakenya ni wabaya? Nitasema hivyo? Usichanganye, ile ilikuwa ni siasa. Ilikuwa hakuna amani Nairobi, lakini Garissa biashara ilikuwa inaendelea, Wajir biashara ilikuwa inaendelea, na hakukufa hata mtu mmoja. Ukiangalia zile watu waliokufa 2007 post election, hakukuwa na mtu hata mmoja alikufa Northeastern, labda akufe na malaria, lakini vita hakuna mtu alikufa. Sijui kama unanipata vizuri, lakini kichanganya dini na siasa nitasema oh, kumbe Kenya ikitokea fujo, kumbe Wakristo ni wabaya. Nitasema hivyo kwa kuwa nimechanganya siasa na nini na dini. Usichanganye siasa na dini. Umenipata vizuri sana eh?
Ni sawa.
Umenielewa sasa?
Sema.
Separate dini na nini? Ehe. Amenielewa, mpe huyo. 207 tunajua ilichotokea na Mungu asirudishe tena. Watu walichomwa mpaka ndani ya kanisa. Waislamu takbir.